Roman, Mbowe akishinda, wewe ni Team Lissu saizi.
Ndio.
Hapo vipi?
Nimekwisha kuzungumza mwanzo. Hawa wote ni viongozi wetu. Walikuwa viongozi wetu na mpaka sasa ni viongozi wetu. Na mwanzo nilianza kusema akishinda Freeman Aikaeli Mbowe atakuwa mwenyekiti wetu. Akishinda Tundu Lissu atakuwa mwenyekiti wetu. Sasa tunarudi kwenye tension kwamba kwa nini timu? Yaani mwanzo ulizungumzia kwamba wapo watu wanachama wa Chadema ambao hawana timu. Ikitokea kashinda mmoja wapo, haiwezi katokea mgawanyiko, si ndio? Yaani hapo tu ndo tunatakiwa tupaweke vizuri na watu wapewe elimu kidogo. Na elimu yenyewe ni kwamba wapo wanaoamini na tunawaona sana kwenye social media na vyombo vya habari mbalimbali. Wako wanaoamini kwamba chama kiwezi kwenda bila Freeman Mbowe. That is the first of planless, also is not coming from my heart. Kwa sababu mimi nafikiri Chadema ilianza kabla ya Mbowe kuwa mwenyekiti. Imesurvive kwa miaka mingi sana, si ndio?
Ndio.
Na baadaye Mbowe akaja kuwa mwenyekiti kwa miaka isiyopungua 20 mpaka sasa hivi. Chadema iko vile vile. Kwa hiyo tunaamini kesho Mbowe atatoka. Sasa hawa wanaowaaminisha watu kwamba Chadema haiwezi kusurvive bila Mbowe, hilo jambo mimi siliafiki hata kidogo, kwa sababu Chadema ilikuwepo kabla ya Mbowe na naamini Mbowe siku moja atatoka. Sasa tukiamini Chadema haiwezi kusurvive bila Mbowe, ina maana Mbowe akitoka, ina maana Chadema imekufa.
Eti Elia?
Ina maana ni kitu ambacho hakipo.
Eti ndio hivyo.